Mwanangu, hebu nisikilizeni kwanza. Unajua msimu ulikuwa umepita nimelima eka 2. Katika eka 2 nimepata gunia hizo mbili tu mwanangu. Ilikuwa ni kama kuna mkono wa mtu hapo baba.
Hapo kweli kuna mkono wa mtu.
Mimi nimewaza mwanangu. Yaani bora hata niende kwa mganga. Ila hii deal hatutoboi. Na juzi wakati naenda Nsimeki mwanangu, nilipita pale juu nikakuta gari hizo zimepaki pale. Hapo washikaji wameshuka wameenda kule kule. Kwa yule mganga kule. Sasa mwanangu, sisi tuko hapa hapa mwanangu. Hapa hapa tuko. Watu wanatoka mbali kuja kuchukua mafanikio hapa mwanangu. Mimi nawaza nini? Twende kwa mganga.
Sasa umefikia huko? Kwa mganga mimi naona jao. Kweli. Unaanzaje kujiingiza kwenye mambo ya kishirikina ndugu yangu?
Ushirikina? Kwani nani amesema ushirikina? Mimi sijasema ushirikina. Tunaenda tu kujicheki wenyewe. Kama vipi tunachukua dawa tunakuwa fresh, tupate pesa mwanangu. Maisha huku kijijini ni mabovu babu. Oh, shauri yako.
Sikilizeni kwanza. Yaani unajua mnabishana tu, yani mnapigana tu kelele, yaani sijawaelewa hata kidogo. Na wacheki tu. Sasa kila mmoja hataki kwenda kwa mganga, mwingine anaenda, maana yake nini? Sasa tuende kwa mchungaji sasa.
Ona.
Tuombewe tu.
Mchungaji. Huyu huyu mchungaji.
Eh, niambiwa wewe na niambiwa mimi.
Aliyekwambia kwa mchungaji unapata pesa na?
Kwa Mungu sipate pesa.
Acha mambo yako babu. Juzi tupo na mkutano pale. Eh? Tukule ugali na maharage pale mwanangu. Eh? Ingekuwa kuna pesa si wangepika mapilau pale, tungekuwa tunakula tungeenjoy. Acheni kuzingua mwanangu. Kazeni moyo, twendeni kwa mganga.
Ila blaza, mimi hivi nilikuwa nataka kusema haiwezekani sisi tangia bado tuko wadogo. Umeona? Yeye kufanya ushirikina, anatuingizaje kwenye mambo ya kishirikina? Uone kabisa. Sio poa mwanangu.
Wewe, hebu jaribu kumsikiliza brother anachokisema. Sio kwamba anatushauri sisi twende kwa mganga.
Kata basi, sio shikilia tu mengo, hebu ikata ise.
Sio kwamba atakuwa ndo tunataka twende tukaangalia tukachukue ushirikina. Sisi hatutokuwa washirikina, bali utaenda kutafuta kitu, atatupa dawa, tutafanikisha mambo yetu. Shida ni sura, mdogo wangu.
Maisha ni magumu mboi. Maisha ni magumu kweli. Wewe twende tusia twende kuua, twende kufanya nini? Wala twende kumloga mtu yoyote. Tunaenda tu kujisafisha wenyewe tupate pesa babu.
Basi poa, haina noma.
Hilo ndo jambo mwanangu. Hapo unakuwa umeleta. Na wewe mwanangu unasemaje?
Mko mnaonaje sasa tukamshirikisha na jamaa yetu Juma?
Eh, twende tupitie kama vipi twende tu. Maana kule hii mida lazima atakuwa.